Kwamba sisi tulistahili kushinda mechi ya leo kutokana na performance ambayo tulikuwa nayo na nafasi ambazo tumetengeneza. Mwalimu ameona kitu ambacho tunakiona watu wote siku zote na kitu ambacho kinaonekana pia na timu zingine kiasi cha kutuma ofa za kumtaka James Akaminko. Kwetu sisi ni miongoni mwa midfielders wazuri sana, ni miongoni mwa viungo bora sana ambao tumewahi kuwa nao hapa nchini, na mechi kubwa inahitaji watu wa quality yake. Kwa hiyo ndio maana mwalimu alimpa nafasi ya kucheza, na I know for some point kwamba hakudisappoint, hakuwa kwenye mchezo mbaya. Bad luck ni kwamba hatujaweza kushinda mchezo tena kwa mara nyingine tukiwa tunaruhusu goli jioni ya dakika 90, but unfortunately ipo tu namna. Nafikiri pia kwa sababu hatujacheza muda mrefu, unajua hatujacheza mechi za mashindano, kombe la shirikisho, ligi kuu, hatujacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatukuwa kwenye momentum ambayo inatakiwa, na ndio timu hii ambayo mmeiona leo. Najaribu tu kuwaza kwamba mngekuwa mmetuona vizuri, tope limefufuka kutoka mlimani kuja chini, ilikuwa ni mafuriko ya tope. Hakuna mtu ambaye angepumua, hakuna mtu ambaye angesikia. Nafikiri watu wote wangekuwa wamezibwa. Ila Mungu naye ana mipango yake. Sisi tunavyopanga, Mungu anapanga vyake. That's how football is.
Hasheem, jana na mkutano wa waandishi wa habari ulisema hamuna uhakika na pointi 3 katika mchezo huu wa leo. Uliweka bayana hilo. Pengine kipi hasa ambacho kimekufanya umeweka bayana hilo? Na leo tumeona katika pitch mlikuwa na consistency nzuri ndani ya dakika 90, lakini dakika za jioni kabisa mmeruhusu bao.
Ni kweli nilisema kwamba hatuna uhakika na pointi tatu, lakini pia niliongeza kusema kwamba hatuna uhakika kama tutapoteza mechi. Mpira wa miguu ni mchezo ambao unazitaka timu zote mbili uwanjani, kila mtu acheze kwa nafasi yake. Ukiwa bora kwa siku utashinda. Tulikuwa bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Tumetengeneza nafasi na mpira wetu ulikuwa ni mpira ambao tunazungumza ni project football. Ulikuwa ni mpira ambao una mpango maalum. Ukiguswa pasi ya kwanza kwenda kwa beki wa kulia, itaanguka kwa midfielder wa tatu, itamkuta striker mbele ametembea, tunashambulia. Tukilinda tutalinda wote. Ndicho ambacho mwalimu alikuwa anajaribu kukifanya. Kwa hiyo it's true hatukuwa na uhakika wa alama tatu kama ambavyo hatukuwa na uhakika wa kupoteza, na wenyewe mmeona leo kwamba tumegawana wote alama moja moja. Hakuna aliyeumia, japo najua wameumia sana, nguo zao hazifai kuswalia, lakini fresh.
Okay, Hasheem, Prince Dube amekuwa akifanya mabalaa sana pindi anapokutana na Simba. Tunaweza kumthibitisha kama ndo mfalme wa Mzizima Dabi?
Prince Dube na Simba hawana mpango wa kumaliza tofauti zao leo wala kesho kama ilivyokuwa Sopu na Yanga. Tutaendelea kumtumia Dube kwenye mechi zetu ambazo tunahisi ni muhimu, ikiwemo mechi kama hizi. Aliahidi, ametimiza, hata kama hatujashinda mchezo tumepata sare. Na kwangu ni aina ya striker ambaye timu yoyote ligi kuu ingekuwa inatamani kuwa naye. Na mmeona wenyewe upepo ambao tumepeleka, moto ambao tumewasha, speed ambayo tulikuwa nayo mechi inaanza mpaka inaisha, aina ya uchezaji wa timu ambao kila mtu anatamani timu yake iwe hivyo, na vile ambavyo tumedeliver ufanisi wetu uwanjani. Kocha wetu amekuwa incredible sana, ameendelea kulinda heshima yetu kwenye mechi za ugenini. We are very proud of our boys. Nafikiri baada ya kujipata kwenye hizi mechi kadhaa zinazokuja tukarudisha ile momentum yetu ambayo tulifunga nayo ligi kabla ya kwenda mapumziko, itakuwa ni jambo jema sana. Lakini tulikuwa na wakati mzuri na nawapongeza pia kwa alama yao moja, wameshangilia sana.
Alama hii moja ina umuhimu sana kwenu ninyi kama Azam, inazidi kuwaongoza kufika kileleni. Bado zile jitihada za kuendelea kukimbiza hichi kijiti zinaendelea.
Hatutaki kuhusu ubingwa, na kumbukeni vizuri kauli zangu, hatutaki kuzungumza chochote kuhusu ubingwa. Tunachotaka sisi ni kufanya vizuri kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Tutavuna kila alama tatu za kila mechi zinazofuata ili zitutengenezee nafasi nzuri. Ushindi na kufanya kwetu vizuri ndo kutaamua hatima yetu kwenye msimamo, kama sisi ni wa kwanza, kama sisi ni wa pili, au kama sisi ni watatu, au kama sisi tunashuka daraja. Lakini nafasi yetu hatuwezi kuizungumza kwamba tunataka nafasi gani. Tunachotaka kila anayepanda kitandani akutane na alichokifuata, alafu tutakutana mwisho wa msimu kwenda kuhesabu.